Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu, habari ya Jumamosi popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba utakuwa safi sana kiafya, na kama kuna changamoto mbili tatu basi ni sehemu ya maisha rafiki. Naomba nichukue nafasi hii kukwambia karibu sana kwenye sehemu ya magazeti, hasa katika kurasa za mwanzo na za mwisho, tuweze kusikia kitu gani ambacho kimechapishwa na magazeti hayo ya Tanzania, ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2019. Gazeti Jamvi la Habari ndilo ambalo nitaanza kulipa kipaumbele kwa kulikamata mikononi mwangu. Linaandika wafungwa 3530 wapewa msamaha katika kuadhimisha miaka 55 ya Muungano wa Tanzania. Msimamo mkali, atakayetaka kuvunja muungano atavunjika yeye. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti Jamvi la Habari. Sugu tuna kuunga mkono, amsifu kwa kufika Mbeya na kutatua shida za wananchi, amuomba amsaidie kutatua kero sugu ya maji. Wa Machinga amwambia Rais Dr. Magufuli Mbeya inampenda na hakuna atakayefanya fujo. Habari kwa kina ukurasa wa 3 gazeti Jamvi la Habari. Magufuli atoa maelekezo ya kumaliza kero Mbeya, amwagia sifa RC Chalamila na kuagiza kero kumalizwa haraka. Ataka wizara ya viwanda kufuatilia kiwanda cha nyama Mbeya kilichotekelezwa. Agiza wizara kufanyia marekebisho uwanja wa ndege Songwe uwe kama wa Dar. Atoa neno la uwanja wa ndege kwa wamachinga kufanyia biashara zao. Atoa eneo la uwanja wa ndege kwa wamachinga kufanyia biashara zao. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili Jamvi la Habari. Tukiwa tunasonga mbele bado, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili Jamvi la Habari linaandika mwamuzi aliyevurunda mechi kati ya KMC na Simba asimamishwa. Baada ya kuvurunda mechi kati ya KMC na Simba, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limewaondoa kwenye orodha ya waamuzi wa msimu huu Solata Lazaro kutochezesha michezo iliyobaki. Habari kwa kina ukurasa wa 20. Chege atiwa kasi na Vanessa Mdee. Kanda ya ziwa ya mtikisa Manula. Simba yapania kuchukua pointi 3 mbele ya Biashara leo. Yanga kuchezesha kikosi B mechi ya Azam FC. Gazeti Tanzania Fikra Kinifu Jumamosi ya leo linaandika da kinara ukusanyaji mapato, Simba wataka pointi 3 kila mchezo. JPM laini za simu zisajiliwe hadi Disemba. Habari kwa kina ukurasa wa 4 gazeti hili Mtanzania. Kimbunga Kenneth Chayeyuka, Nape afunguka tukio la kutishiwa kwa bastola. Gazeti hili ukurasa mwisho linaandika Sane anatakiwa kujiongeza kulinda kiwango chake. Simba wataka pointi 3 kila mchezo, wazitaka za Biashara United leo. Nipashe ukurasa mwanzo ndugu zangu linachapisha kwamba ripoti ya waweka mtegoni wa kurugenzi halmashauri, alafu Magufuli aingilia kati usajili laini kwa vidole, asema mamilioni watakosa mawasiliano, aagiza uchunguzi mtoto wa miaka 4 aliyelawitiwa na baba wa miaka 53. Habari kwa kina ukurasa pili gazeti hili la Nipashe. Kimbunga Kenneth chabadili mwelekeo, Sugu aomba kazi kwa Rais Magufuli, Simba yampeleka tusiinge Yanga, tusienge Yanga. Gazeti hili kurasa mwisho linaandika Athens aiandalia biashara dozi yake, Simba yampeleka tusienge Yanga, Kagere Okwiboko wachangia sasa, wafuata mkali wa kutupia nje ya box ambaye dash dash dash. Gazeti jingine hapa la kukamata ni Habari Leo Jumamosi ya leo linaandika maelfu ya wafungwa waachiwa huru Muungano. Katika kuadhimisha miaka 55 ya Muungano wa Tanzania, Rais John Magufuli amewaachia wafungwa 3550. Sugu amkubali JPM. Mbeya wampokea rais kwa kishindo, wafurika kumsikiliza. Dai bwana. Japani waridhia matumizi ya fedha zao nchini. Gazeti hili ni la Nipashe kwenye Habari Leo. Habari Leo kwenye ukurasa wake wa mwisho tayari nalo naandika Klopp asifia kikosi chake, Billy Gosby achachamaa kukata rufaa, Simba yaifuata biashara. Simba yaifuata biashara pia imeandikwa hapo. Yanga shwari yaipania Jumatatu. Gazeti Mwananchi linaandika Dr. Bashiru, Nape na Bashe hawajapikwa. JPM, ili ni agizo JPM abadili matumizi uwanja wa ndege Mbeya, sasa wamachinga kufanyia biashara zao. Habari kwa kina ukurasa wa 5. Wapinzani waibana serikali bungeni, matukio ya utekaji mauaji nchini. Njia nne za kuingiza fedha kupitia zao la parachichi. Hakuna tena bomoa bomoa mita 60 mito ya mijini Makamba. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika ubingwa Simba Yanga uko hapa. Kameruni Guinea zatambiana final AFCON under 70. Gazeti Uhuru nalo sasa linaandika mafuriko ya tikisa nyumba za mabondeni zazingirwa na maji. Athari za matukio ya uharibifu wa mazingira ikiwamo kuzuia mkondo wa maji zimezidi kuleta matatizo katika baadhi ya maeneo nchini baada ya wakazi wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga kukumbwa na mafuriko katika baadhi ya kata kufuatia mvua. JPM azima hofu usajili wa simu, awahakikishia Watanzania kuendelea kupata huduma za mawasiliano. Aonya mpasuko CCM, awapa wamachinga uwanja wa ndege. Ninashangaa kwa nini hamjawa na soko la dhahabu. Tunataka hili eneo sasa ambalo limebadilishwa matumizi yake kutoka uwanja wa ndege kwenda kwa wamachinga, halafu niwaone msiende huko. Unajua lazima tuambizane tu ukweli, alisema Rais Magufuli. Dr. Bashiru, muungano wa Tanzania ni fahari ya Afrika. Uhuru kurasa mwisho linaandika mfumo wa timu ya taifa kufumuliwa, ya Simba kula kiporo cha kichuri. Gazeti hilo lina hiyo taarifa kwenye ukurasa wake wa mwisho. Itapendeza kama tunahitimisha na yale magazeti ya kimichezo na burudani. Ndugu zangu, ninaanza kulikamata bingwa Simba watikisa Musoma, mapokezi yao sio mchezo. Athems asisitiza pointi 3 kwa Biashara United lazima leo. Waamuzi Simba KMC wafungiwa. Zahera naleta kifaa tusienge cha moto. Mitandao wamlilia aliyefia uwanjani. Adebayo Mourinho kivuruge tu. So kijana amenichosha mwenzangu. Alafu linaandika waamuzi Simba tayari tushaiona. Nyota Yanga waweka silaha chini, wasisitiza mgomo wao kuanzia rasmi mazoezi kuwinda Azam. Ukurasa wa mwisho linaandika Milan walani Bakayoko kuitwa nyani, mkongwe Sokija amenichosha mwenzangu, nenda zako. Perez kitanzini Madrid, mashabiki wataka aachiwe. Klopp Barcelona kitu gani bwana? Bwana Getafe wa mchefua Zidane. Tunaenda sasa na gazeti Mwanaspoti linaandika picha la mgomo Yanga hili. Mwanaspoti lina hatua zote za kusaka mwafaka. Alafu kurasa huu wa mwanzo pia linaandika kesho Jumapili Man United Chelsea itakuwa ni saa 12:30 jioni. Vita ni vita mura, huku ni Kagere, kule kuna Okwi. Haya, alafu gazeti hili kurasa mwisho linaandika Arsenal yajiandaa kumnasa Bale Beiche. Bato kwa bato. Tottenham imetinga nusu fainali ligi ya mabingwa Ulaya msimu huu. Chelsea iko katika nusu fainali ya Europa msimu huu. Arsenal inasaka top 4 na ipo nusu fainali ya Europa Ligi. Man United wako nje ya michuano na hatima ya top 4 iko shakani. Kila kitu kiko hapa. Haya, tukisogea mbele zaidi na gazeti jingine hapa bwana la kumaliza nalo ni Champion. Champion linaandika TAKUKURU wa muita Zahera, exclusive Samatta azuiwa kuoa, Simba wakusanya kijiji Mara, TFF yapewa rungu ya nani apige na Sevilla da, mwamuzi aliyeipa penati 2 Simba apigwa chini, Madega wanachama angalieni sera sio sura. Alafu juu kabisa naandika mabao ya Okiboko Biashara United. Kurasa mwisho naandika Mo Salah Klopp kimenuka Liverpool. Atletico Madrid yamfukuza Diego Costa kisa ubaguzi wa rangi, Sterling apewa tuzo. Bwana, muda unasogea nao na sisi tunasema hatuna la ziada katika sehemu hii ya magazetini leo hapa Gilly Bonny Online TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia, asante pia kwa kufuatilia. Mimi nakushukuru sana. Leo ni Jumamosi, kwa hivyo lazima nikutakie weekend njema na Mungu akubariki sana. Usisahau kwamba kila siku asubuhi tunaweka magazeti yetu haya katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Kwa hivyo ili uweze kuyapata ni wewe kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe, kulike na kisha kucomment, pasi na kusahau kubofya ile kengele ya notification. Mimi naitwa Gilbert Boniface. Asante na bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.